Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa chuo cha ufundi cha VETA kilichopo Mbarali. Mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika jengo hilo, Rais Samia aliongea.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu, tunamaliza ziara mkoa wa Mbeya na namaliza kwa shughuli hii ya kuja kuweka jiwe la msingi kwenye chuo cha ufundi katika eneo lenu. Serikali yenu imeamua kujenga vyuo vya aina hii karibu katika kila wilaya, maeneo kadhaa Tanzania. Madhumuni makubwa ni kwamba vijana wetu, na hapa mko wengi vijana, ndio mtakao kuja kusoma hapa. Hatutaki watu watoke mikoa mingine waje wasome hapa. Ni nyinyi mtakuja kusoma hapa, na kitakachofundishwa ni kazi zenu ambazo zinawazunguka hapa hapa, kama ni ujenzi, kama ni uchomaji vyuma ili ukatengeneze mageti, kama ni kukata nywele, kama ni wanawake saluni, kama hayo yote yatafundishwa hapa. Kama ni kushona ni hapa. Kwa hiyo leo tumekuja kuweka jiwe la msingi. Chuo kimekamilika kama mnavyokiona. Bado mambo madogo madogo yanamalizwa, na matarajio yetu kwamba mwisho wa mwaka huu tutaanza kuchukua wanafunzi, si ndio waziri? Wale wakuja kusoma na kuondoka. Lakini mwakani tutachukua wanafunzi wa kulala hapa hapa, mambo yakiwa yametimia. Lengo vijana wetu tuwape elimu, tuwape ujuzi, muende mkajiajiri. Tunajua sasa hivi mmejiajiri, mnafanya shughuli zenu, lakini mnafanya vile mnavyozitambua. Hapa patawapa ujuzi zaidi. Lakini hata wale wasio shughuli wenye vimitaji kidogo, mtu kauza vimpunga vyake anasema sasa nataka kuweka kiwanda cha kuchomea. Utakuja hapa ufundishwe kinafanywa vipi, utakwenda kufungua kiwanda uchomee. Unataka kuweka kistudio, utakuja hapa ufundishwe ukaweke kistudio chako. Kwa ndugu zangu, leo tumekuja kufanya kazi hiyo, lakini niwashukuru kwamba mmekuja kwa wingi kunipokea. Nawashukuru sana sana sana, na hii ina maana kwamba mnahamu viongozi wenu waje, si ndio? Haya, leo kwa sababu napita mara moja, watu wa Njombe wako hapa wamekuja kunishika shati, twende na kwetu. Umeshakaa Mbeya siku 4, twende na kwetu. Kwa hiyo leo napita juu juu, nimeshaweka jiwe la msingi, lakini niwaahidi hichi chuo kikitimia nakuja kukifungua mwenyewe, na siku hiyo nitakuja kwa muda mrefu, tukae niwasikilize, nijue changamoto zenu, tuzibebe sisi serikali na mawaziri wangu, twende tukazifanyie kazi.
Kwa majina naitwa Anthony Mzee Kasore, kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Leo tulikuwa hapa wilayani Mbarali, mkoa wa Mbeya, ambapo tulikuwa tumepata bahati ya kuweza kupata mgeni rasmi na ugeni wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye alikuwa amekuja katika chuo hichi kutuwekea jiwe la msingi. Lakini tuna nini katika wananchi wa wilaya yetu ya Mbarali? Wananchi wa wilaya ya Mbarali, kimejengwa chuo hiki kikubwa cha hadhi ya wilaya. Ni chuo kikubwa na chuo ambacho kitaweza kwenda kutoa mafunzo mengi ya ufundi stadi. Sasa mimi rai yangu kwenu ni kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hii vizuri bila kuiacha. Mafunzo haya ni muhimu sana. Mpaka tumejenga chuo hichi, basi serikali imethamini sana eneo hili Na serikali imeona kuna jambo muhimu sana ambalo wananchi wa hapa wanatakiwa kulipata, nalo ni ujuzi.
Ni katika lengo lile la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kupanua fursa za upatikanaji wa mafunzo ya ufundi stadi hapa Tanzania. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi kwa ujumla wote Tanzania nzima, pamoja na wale tuliokuwa nao hapa leo Mbarali, kuhakikisha kwamba wanatumia fursa ya kujifunza katika vyuo vyetu hivi vya VETA ili waweze kupata ujuzi utakaoweza wataweza kuutumia katika kuboresha uchumi wa Tanzania na uchumi wa familia na mtu mmoja mmoja hapa Tanzania.
Kwa jina naitwa Ibrahimu Mbuligwe, mkazi wa kijiji cha Mwakaganga, kitongoji cha Mdodela A. Sisi tunafurahi kupokea mradi huu kutoka kwenye serikali kuu, kuwa na chuo kikubwa katika kijiji chetu, na pia vile vile tunafurahi kuona tumepata fursa hii kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu pamoja na taifa kwa ujumla.
Majina naitwa Upendo Upiana Swenya. Tunayo furaha kubwa katika wilaya hii ya Mbarali kupokea chuo hiki cha VETA, uzinduzi huu wa VETA. Tunamshukuru Mama Samia anapokuja hapa kutuzindulia hiki chuo cha VETA. Sisi kama vijana hususan wadada tunayo fursa kubwa na tumefurahi sana kwa kufungua hiki chuo. Sisi kama vijana hapa kuna fursa nyingi. Kama vijana hapa kuna kupika keki, kuna kusuka, kuna mapambo ya harusi na vitu na fursa zingine zote. Tunashukuru sana Mama Samia kwa kutufungulia hiki chuo kwa sababu Tanzania ina nchi nyingi. Sisi ni nani watu wa Mbarali mpaka VETA hii ije kwetu?